Naam, jioni njema mtazamaji, napitia simu yangu kuangalia ilinigharimu shilingi ngapi kutuma pesa mara ya mwisho nilituma pesa. Nilituma shilingi 560 ikanigharimu shilingi 13, nikatuma tena shilingi 900 ikanigharimu shilingi 13, nikatuma shilingi 200 ikanigharimu shilingi 7. Wajiuliza kwa nini nakuambia haya yote na yanakuhusu vipi? Wajua kwamba kuna pendekezo au kuna uwezekano wa kuongezwa kwa ushuru wa kutuma pesa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20. Nikupe takwimu za haraka kutoka mamlaka ya mawasiliano humo nchini ambayo inasema kufikia mwezi Machi mwaka uliopita takriban kadi za simu milioni 66.1 zilikuwa zimesajiliwa mwaka jana, mwaka 2023. Na katika kadi hizo kaunti milioni 38.4 zilikuwa zimefunguliwa za kuwezesha Wakenya kutuma pesa. Idadi ambayo inasemekana kuongezeka kufikia mwezi Disemba mwaka 2023 hadi milioni 77.1. Basi tuende kwa wale ambao wanaendesha yale maduka ya kutuma pesa. Wale mawakala walikuwa takriban 331,065. Vile vile tunapoangalia wale ambao wanatumia mtandao waliokuwa wamesajiliwa kufikia Machi mwaka uliopita ni takriban watu milioni 47.96. Asilimia 60.1 kati yao walikuwa wale wanaotumia mtandao kwa njia ya simu. Vile vile simu ambazo zilikuwa zimenunuliwa kufikia mwezi Machi mwaka uliopita zilikuwa simu milioni 62.96. Kwa nini nakupatia takwimu hizi zote? Ni kwa kuwa ushuru huo utaathiri kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine. Unatumia internet, utaathirika. Unanunua airtime, utaathirika. Unatuma pesa au kupokea pesa, utaathirika. Na tunapoangalia takwimu hizi ni kuonyesha kwamba Wakenya wengi wanatumia simu kutuma na kupokea pesa. Kwani mwaka 2022 ilisemekana kwamba takriban shilingi bilioni 21.7 zilitumwa kwa kutumia simu. Je, tutaathirika vipi? Wewe binafsi hutumia njia gani kutuma pesa? Na endapo ushuru huo utawekwa, utakuathiri vipi? Tuelekezee jibu lako bila malipo. Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu @KTNNewsKE. Tutakuwa na majadiliano haya kuanzia mwendo wa saa 1:30, tukueleze utakavyoathirika. Tupate vidokezo.